Karibu katika channel yetu ya Yajue TV Online. Ili kupata taarifa zetu motomoto, bonyeza neno subscribe kisha gusa alama ya kengele. Asante.
Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha gusa alama ya kengele. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Yajue TV Online, hapa tupo ni katika eneo moja ambalo ni Dodoma. Ni eneo ambalo linaloitwa Msalato, mtaa unaitwa Mbweko. Hapa ni katika nyumba ya mama mmoja anayeishi hapa ambaye anaitwa Lea Jackson. Kuna changamoto ambayo yuko nayo hapa. Mama huyu ambaye tunayemwona hapa amekuwa ana changamoto ambayo imekuwa ikimsibu ni takriban sasa miaka 12. Maana yake upande wake wa uso katika pua yake, maana yake ni eneo ambalo pana kidonda kikubwa sana ambapo tayari pameharibika. Kuna kipindi na kuna wakati ambao mpaka wadudu huwa wanatoka. Maana yake ni kwamba hata ule msaada wa ukaribu haupo. Hivyo sasa utaenda kuweza kuona na kuzidi kufahamu zaidi kwamba haya mambo yakoje. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mfuatiliaji, tuzidi kufuatana pamoja ili tuweze kuelewa mengi zaidi. Duniani kuna mambo mengi yanayoendelea, unaweza ukayaona ukashindwa kuelewa. Hivi ndivyo hali ipo katika uso wa mama huyu ambaye ni Lea Jackson. Kwa hiyo sasa naamini kwamba tupo tunaona hii changamoto alionayo mama huyu kwa muda wa miaka 12. Manake huu ni ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunaweza kuona na ndivyo ambavyo jinsi ilivyo hali halisi kwa mama huyu. Na kupitia changamoto hii alionayo hawezi kuongea vizuri. Kwa hiyo yupo ambaye ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu ambao wataweza kuelezea jinsi ambavyo hii hali ilivyo kulingana na ile changamoto yake ya kutoweza kuongea vizuri. Ndiyo sababu sasa nitaweza kuchukua maelezo ili tuweze kusikiliza kwamba haya mambo yakoje. Mpenzi mfuatiliaji ambaye unayezidi kufuatilia, ambapo tunazidi kupata mengi zaidi kutokana na ndugu huyu ambaye ni Lea Jackson. Huyu hapa ambaye tunayemwona hapa ni mdogo wake na ambaye ni huyu aliye mgonjwa Lea Jackson. Tutakwenda kusikia habari mbalimbali kulingana na namna ambavyo anavyofahamu hii shida kwamba imemwanza kwa wakati gani na mpaka sasa ikoje. Dada, habari yako?
Salama.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Dora Jackson Adamu.
Dora Jackson Adamu. Ni nani yake na mgonjwa huyu?
Mdogo wake.
Wewe ni mdogo wake. Kwa namna ambavyo unavyofahamu wewe, hii changamoto imemwanza kwa muda gani?
Imemwanza kwa muda wa miaka mingi, kilianza kama kichunusi.
Ndiyo.
Kilivyoanza kama kichunusi, akakwangua kidogo, akaendelea, kikaendelea, kikaendelea na akaendelea kutumia dawa na hadi sasa hivi amefika hapa.
Sawa sawa. Na hapa alipo ana mume au yuko yeye mwenyewe? Wa baba, tusiwe watu wa kuwatelekeza wake zetu pale pindi ambapo tunapokuta wao wamepatwa na changamoto, maana tunaambiwa Waswahili wanasema mwanadamu kabla hujafa hujaumbika.
Yeye mwenyewe mume wake alishakimbia.
Aha, maana yake mume wake hayupo sasa. Sawa sawa. Na huyu mama ana watoto wangapi?
Huyu mama ana watoto wanne.
Watoto wanne. Na wote wanasoma shule?
Mmoja ndo bado hajaanza shule.
Bado hajaanza shule. Na ni vipi mazingira yao ya katika kusoma kwa anayesoma shule?
Anayesoma shule yuko darasa la 7.
Ndiyo.
Ndo hivyo, kuna changamoto tu za mitihani, atakayemwonea huruma anamsaidia.
Sawa sawa. Basi na nipende pia kuuliza kwamba au kuuliza hapo ulipo ni ombi gani ambalo unaotoa juu ya serikali ya Jamhuri Muungano wa Tanzania Mfano hata kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ni rais wa wanyonge, ni rais wa Watanzania na yeye yupo kwa ajili ya kuweza kutetea Watanzania. Kwa hiyo unaweza ukawa unaombi lipi ili basi hata wanaposikia au kwa wale ambao wanaweza kuwa wana haja ya kuguswa basi waweze kufanya chochote. Ni ombi gani ambalo unaweza kuwa unalo kwa serikali?
Mimi ombi ambalo ninalo, watoto wake wasaidiwe kusoma na yeye mwenyewe asaidiwe katika tiba.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna wakati watoto wanashinda njaa, wanakuwa hata muda mwingine wanakuwa bado hawajala chakula.
Wewe unaitwa nani wewe?
Rose.
Rozi. Na wewe unaitwa nani? Priska. Leo mmekula leo?
Afuja.
Hamjala.
Eh.
Na pia nipende kuuliza kwa habari ya matibabu yake au katika kutibiwa kwake, hiyo ikoje au huwa anapata huduma ya namna ipi?
Katika kutibiwa alizidiwa, kidonda kilitoa damu karibia sado 4, hivyo tukampeleka hospitali ya mkoa, akalazwa, akawekwa dripu za maji, akaongezewa na damu. Tulivyoandikiwa dawa za kutuliza, ndio hizo ambazo huwa anaenda kununua, na hiyo dawa inagharimu shilingi 30,000 kwa kila mwezi. Sindano inagharimu shilingi 5,000 baada ya wiki moja.
Na je, kwa upande wa chakula na mambo mengine, hali pia ikoje?
Hali yake ndo hivyo, mtu atakayemwonea msaada anamsaidia. Huyu hawezi kulima wala watoto wake bado hawajapata ajira, bado ni wadogo.
Ndiyo.
Pia familia yetu ina changamoto ya wagonjwa kama wawili.
Ndiyo.
Kuna mgonjwa ambaye ni baba yetu ambaye ametuzaa, anasumbuliwa na ngiri, na pia na mtoto wake naye anasumbuliwa na kidonda.
Ndiyo. Sawa.
Yule baba yetu anatakiwa operation, lakini hela ya operation bado hamna, hatuna uwezo wa kumpeleka hospitali. Anatumia dawa za kutuliza tu ambaye ni paracetamol na sindano basi. Na yeye tu yupo kalala.
Mama huyu Lea Jackson, mtu atakayeweza kuhitaji kutoa msaada kwake au namna ya kupatikana kwake, mawasiliano yake ni 0743 37 93 54, 0743 37 93 54.
Asante kwa kuwa nasi mpaka tamati, na Mungu akubariki.